Kwanza, kesi zinazoendelea mahakamani dhidi ya Chadema zinaweza kuathiri uhalali wa chama kuendelea kufanya shughuli zake za kisiasa?
Ya malengo ya waliozifungua ni hayo. Ni malengo ya kuzuia chama kufanya shughuli za kisiasa, na haya mambo hatuwezi kuya treat isolative. Na hili ndio jambo ambalo nimekuwa nikisisitiza muda wote. Ishu hapa wala sio kwamba tuna makosa. Hakuna makosa yoyote. Tundu hana makosa. Hakuna kesi ya uhaini duniani tumewa challenge ambayo imewahi kufanywa na mtu mmoja, kwa sababu there must be conspiracy. Lazima kuwepo na njama, watu wamekaa wanataka kupindua serikali, na uhaini ni either kumuua rais au kupindua serikali, kumuua spika kwa mujibu wa sheria zetu, kumuua waziri mkuu na vitu kama hivyo. Sasa Lissu mtu mmoja anafanyaje kitu kama hicho? Aende, anaweza kupindua nchi hii? Lissu ana majeshi, ana nini? Kwa hiyo ni political statement ambao wanaitumia wao kwa sababu ya mifumo yetu kuwa controlled na mtu mmoja, kwa controlled na serikali, mahakama iko controlled, bunge liko controlled na serikali yenyewe inatumia kuumiza wapinzani wao wa kisiasa. Kwa hiyo ukiniuliza kesi zote, kesi kwa mfano hii ya Zanzibar ya kina Saidi Issa, kwanza inafunguliwa na watu watatu, wote wanatoka Zanzibar. Alafu wote wamewahi kuwa viongozi wakubwa sana wa chama chetu. Saidi Issa amekuwa mjumbe wa kamati kuu na makamu mwenyekiti kwa miaka 15. Huu mgao anaodai ndio wao waliougawa. Leo anasema ni mgao mbovu kwa sababu hayuko kwenye madaraka. Mama Anna Komu amekuwa mbunge wa chama hiki, alikuwa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ambao ndio wenye mali, ndio wanaogawa hizi mali. Kwa hiyo hii blanket kwamba kuna mgao, yani wanadai mgao ni kisingizio ili wazuie shughuli za chama kufanyika. Ndio maana sasa ukitaka kujua hizi kesi ziko connected kuzuia shughuli za chama zisifanyike, jaji alihukumu kesi tukiwa hatuna wakili ex parte, yani alihukumu kesi upande mmoja. Baada ya hapo jaji akapanga tarehe ya kuja kusikiliza kesi. Tulipoenda akasema hayupo, ameenda Mtwara. Zikapangwa siku 14 nyingine. Baada ya zile siku 14 wamekuja akaleta hoja zingine tena mpya. Tukataka tuaje kesi iende, tukamwambia ajitoe, akasema siku 14 baadaye tena aje kuangalia kama atajitoa au hatajitoa. Siku 14 zimeisha jana. Hapo unazungumzia miezi mitatu tayari, miwili inaenda. Imefika jana, wakili wa upande ule ambao ndio wana kesi, wana madai. Ungetegemea kama wewe unanidai nyumba na una uhakika kwamba una haki, wewe ndio ungetaka hiyo kesi iishe haraka ili upate hiyo haki unayoidai. Jana tena hao watu wenye madai wamekuja wana delay kesi, anasema wana pingamizi na application yetu. Kwa hiyo cha msingi hapa ni kwamba baada ya hao watu kuwa wamepata injunction yenyewe ambayo iko misinterpreted na polisi au kwa makusudi, actually kwa makusudi, kwa sababu hatutaki kusema kwamba polisi, kwa sababu order zile zilikuwa mbili. Kuna order namba 1 inahusu katibu mkuu na bodi ya wadhamini kufanya shughuli. Bodi ya wadhamini ni mtu, kwa sababu shughuli zake ni kusimamia rasilimali za chama, na katibu mkuu wamemtaja ni person. Order ya pili inazungumzia rasilimali za chama. Sasa mimi umeniona natumia magari yangu, natumia rasilimali zangu kuendesha chama, na wengine wote nchi nzima, viongozi wa mikoa, viongozi wa kanda, wanazuia tena wasifanye shughuli. Na hakuna kesi ya madai ambayo inakuwa enforced na polisi kwa mujibu wa sheria zetu. Kesi za madai ziko nyingi sana. Hakuna kesi ya madai ambayo polisi wameenda kuenforce, kwa sababu kama mimi nimekiuka amri ya mahakama, hauji nyumbani kwangu kunipiga. Yule anayejua nimekiuka aende mahakamani aseme Heche alipewa order hii, amekiuka, amefanya contempt of the court, mahakama niite, kama itathibitisha unafungwa miezi 6. Sasa kwa nini wavamie kwa mfano mji wa mbunge wetu wa Nkasi, wanapiga watu nyumbani kwake kwa kisingizio kwamba wamefanya mkusanyiko usio halali? Yaani wewe umekuja nyumbani kwangu hapa mfanye mkusanyiko usio halali. Kwa hiyo nataka kusema tu kwa ujumla hizi kesi ni kesi za kisiasa za watu wanaoogopa kushindana na sisi. Wameshindwa kudhibiti hoja ya no reforms no election, kwa sababu hii kesi alikamatwa Lissu, wakasema wao chama kitaparalyze.
Tukaendeleza moto ule. Sasa ndio wameibuka na haya mambo. Viongozi imara tu hawatoshi kuongoza nchi. Tunahitaji mifumo imara ambao rais akiagiza polisi kitu kama kiko nje ya utaratibu atamwambia sheria haisemi hivyo, Mheshimiwa Rais. Ambao waziri akija, tumeona mawaziri wanachapa watu, wanafanya nini kinyume cha utaratibu wa sheria. Watu wanafanyiwa vitu vya ajabu ambayo msimamizi au wakuu wa mikoa, umeona wakuu wa mikoa wanavyo mistreat watu. Hao wakuu wa mkoa ambao ni vijana ambao ungetegemea kwamba wataleta heshima kwa vijana tu, vijana wazidi kuaminika zaidi, wame misuse mamlaka ya nchi. Lakini kama tungekuwa na mifumo inakukatalia kwamba ume overstay your mandate. Unanielewa? Mkuu wa mkoa anaita mtu anamfokea mbele ya watu. It doesn't work like that. Wala haisaidii vitu kwenda. Ndio maana unaona umepita hapo kwenye barabara hizo mwendo kasi zimesimama. Hizo ni barabara ambazo zinatakiwa zilimwe, yani kama zinafanyika a serious government imelipa wakandarasi, wanajua hii ni serious government. Hiyo kazi ingekuwa inafanyika usiku na mchana, zingekuwa zimeishaisha. Watu wanateseka barabarani na wanaaminisha watu hiyo ndio njia, maisha ya mateso ndio haki yetu. SGR zimesimama, kwa mfano ile ya kutoka Makutopora kwenda Tabora, kutoka Tabora kwenda nani mpaka Mwanza, zimesimama zote. Hakuna anayehoji kwa sababu mifumo iko paralyzed.
Wadadisi wa mambo wanasema kwamba haya yanayoendelea, watu kutoka ndani ya chama tawala kumeguka na kuanza kusema hiki kusema kile, kinawafanya Chadema kama kupoteza mwelekeo, ni kama mnachezewa maboya hivi. Unaamini hivyo kwamba watu kama kina Polepole na wengineo ambao wanaonekana kama kuwa against na mfumo ni kwamba ni kama kamchakato kakuwapooza nyinyi mwache kile mnachokiamini cha no reforms no election na kuanza kushadadia hichi ambacho wao wanaonekana kukitoka kama waonekane kama wako na nyinyi hivi?
Mimi sioni kwa jicho hilo. Mimi naamini kwamba mtu akiwa amefanya makosa muda mrefu, amefanya maovu, tunajua maovu ambayo serikali ya Magufuli itufanyia na Polepole akiwa sehemu ya hiyo serikali. Lakini kama ametambua na ametubu, hatuna sababu ya kumdoubt. Akigeuka tutasema amegeuka tena. Kwa hiyo mimi sina mtu yoyote ambaye anaona kinachoendelea ni makosa na akatoa sauti ya kutaka Watanzania watendewe haki, mimi naunga mkono. Naunga mkono kwa sababu hii vita sio ya Heche peke yake. Hii ni vita inatakiwa kupigana na media. Na actually CCM ingekuwa chama kikubwa kama wanajiitaga chama kikubwa kama ANC, hawezi kujilinganisha na ANC. Ndani ya ANC mijadala inakuwa mikali. ANC imemchomoa Mbeki, Thabo Mbeki akiwa rais, wakamwambia usipotoka tunaenda kukupigia kura ya kutokuwa na imani, umeenda kinyume cha utaratibu. ANC imemchomoa Rais Zuma, CCM inaweza kumchomoa rais hapa? Kwa ndio maana hakuna chama pale, wengine wote ni wapiga makofi tu wale posho. Kama ni chama kina uwezo wa kumwambia rais hapo uendi, ukienda hapo tutakupigia vote of no confidence. Niambie ndani ya CCM nani anaweza kusema hivyo? Ndio ANC ndio chama kikubwa kinaweza kufanya hivyo. ANC imemchomoa rais, inamwambia Mheshimiwa Rais, umekwenda kinyume na utaratibu wa sera za chama chetu, unauza nchi yetu, unasababisha sisi chama chetu kinachukiwa mtaani. Sisi tunakutosa wewe, chama chetu kibaki. Wakamfukuza Thabo nani mzee Zuma. Zuma akataka wakamwambia ukitaka kufurukuta tutakupigia bungeni. Sasa jichomoe kwenye chama hapa. Tutaelekeza wabunge waingize hoja ya kutokuwa na imani wa kuchomoe. CCM wanaweza kufanya hivi? Hawawezi kwa sababu hamna chama pale. Ndio maana wakijiita chama kikubwa mimi nawaangalia. Lakini kwa watu tunaojua analysis, CCM ni kachama kadogo sana kamejiegesha kwenye dola. Watu wanaofanya kazi ya chama kama chama hawapo. Hakuna mtaa watashinda nchi. Wanaweza kuwa wadogo kuliko hata hivi vyama vya mfukoni ukiondoa kwenye dola.
Endapo sasa tunapinduka katika uchaguzi, bunge litakalokuwa Dodoma bila Chadema unalitathmini vipi?
Hakutakuwa na bunge. Hakuna mtu atalifuatilia. Hakuna mtu atalisikilia. Unakumbuka hoja gani kutoka kwenye bunge la Tulia Ackson? Niambie tu wewe mwenyewe. Lakini nikikuuliza unakumbuka hoja gani kwenye bunge la Samuel Sitta, utasema nakumbuka, nitakumbuka Richmond, nitakumbuka Doans, Mtakumbuka waziri mkuu anajiuzuru, mtakumbuka waziri wa nishati anajiuzuru. Ukisema bunge la Mama Makinda utakumbuka escrow, utakumbuka hoja ya malipo ya Richmond, utakumbuka hoja zilizokaa bungeni usiku wa manane. Na hilo ndio ilinisababisha mimi nikatamani kwenda kuwa mbunge kuchangia. Lakini mtu akikwambia hebu nikumbushe hoja moja tu kwenye bunge la Ndugai na Tulia, historia itawaweka kwenye dustbin, kwenye jara takataka, ndiko wanakostahili, na historia itawahukumu vizuri sana. Kwa hiyo bunge bila Chadema litakuwa kama hili hili ambalo litatupwa kwenye jara takataka, ambalo watu watatamani kwamba Mungu futa hii historia, bora tusingekuwa na bunge la aina hii. Bunge lililoona rasilimali zetu zinauzwa, bunge lililopiga muhuri bandari yetu kupewa Waarabu milele, bunge linalopiga mihuri kuondoka wanyama wetu.
Kinachoonekana, Mheshimiwa Heche, ni kwamba katika haya yote wabunge ambao wanakuwa hawawezi kusema, hawawezi kuhoji.
Ndio maana yake. Ukisoma katiba yetu inayozungumzia sehemu ya bunge, wajibu wa wabunge, kwanza kitu kikubwa, mbunge ni mwakilishi wa mlipa kodi, na bila kodi hamna serikali. Wamarekani wana msemo wao kabla ya watu fulani walikuwa wanazuiliwa hata watu weusi kupiga kura, walisema no representation no taxation, bila kuwakilishwa hatulipi kodi. Kwa mbunge ni mwakilishi wa mlipa kodi, ni mkubwa kuliko serikali, kwa sababu mbunge na bunge kwa pamoja inapaswa kusimamia matumizi ya serikali, fedha za wananchi ziende vizuri, miradi yote ya serikali, nifukuze mtu yoyote kwenye serikali akifanya makosa. Maazimio ya bunge kwenye nchi zilizoendelea ni maazimio makubwa. Ni umbali gani unataka turuke mama? Shuka chini tusinki kiasi gani? Hakuna bunge hapa. Ndio maana nimesema itakwenda kwenye dustbin ya historia ya nchi yetu.
Mheshimiwa Heche, tumalize na kumekuwa na vurugu nyingi sana kuelekea kwa Chadema kama chama kikipigwa pande zote kama ambavyo umesema, kikipigwa na mahakama, kikipigwa na jeshi, kikipigwa kiko kati. Wakati huu mgumu, kama chama na wanachama ambao bado ni waaminifu ndani ya Chadema, mnapitaje hapa, mnaishije wakati huu ambao hata mikutano hamtakii kufanya?
Yeah. Tutaishi iko hivi. Ukisoma historia ya dini ya Uislamu, ilifika sehemu Mtume Muhammad akawa na tamani atakukata tamaa. Watu wanauawa, watu wanafanya nini, wanashambuliwa, mpaka pale aliposhushiwa aya ikamwambia, bana we simama imara, songa mbele. Leo Uislamu uko all over. Yesu Kristo aliwambwa msalabani, alitundikwa ili kutisha Wakristo, Ukristo usiwepo duniani. Ukristo umeisha. Sasa hivi dunia nzima hii, kila sehemu ukienda kuna Ukristo na Uislamu. Kwa hiyo inatuambia nini? Hakuna kitu kizuri kinachopatikana kwenye silver platter. And that one mimi na Lissu tunaifahamu na chama chetu kinaifahamu na wanachama wetu wanaifahamu kwamba tutapitishwa kwenye bonde la uvuli wa mauti tena na tena na tena kabla hatujafika nchi ya ahadi ambayo ni kupeleka nchi hii sehemu nzuri. Tutapita mara kadhaa, tutapitishwa kwenye bonde la uvuli wa mauti, lakini tutasimama, tutasonga mbele. Wenzetu wamekufa, wenzetu wamepotezwa, wenzetu. Hayo yote ni katika kujaribu kutukatisha tamaa, kuambia watu angalia, kama Mdude hayupo hata wewe kesho utamalizwa. Imeisha hii. Watu wameacha. Si watu wametekwa kwenye mitandao, watu wameacha kupost. Watu wanaokosoa serikali wengine wameuawa, Alikibao aliuawa, watu wamekataa kuwa kwenye chama. Haisaidii chochote, inachochea chuki zaidi.
Mapambano ya Tanzania ya vyama vya upinzani kulinganisha na Kenya, utofauti wenu ni upi?
Wamepita Kenya walipita hii hali muda mrefu kidogo. Wao wameanza 1992 wakaingia kwenye mazingira kama haya, Yes, ambapo tunaenda kwenye vyama vingi.
Ambapo sisi tumekwenda kwenye vyama vingi.
Wao walikuwa kwenye michakato ya mapambano, sisi tumeletewa vyama vingi kwa hisani ya CCM. Mwalimu anasema walipeleka white paper, wachache wakasema wape, wengi wakasema lakini lakini lakini, akasema wape. Kenya walipata vyama vingi kwa mapambano tangu 1992. Ukisoma historia kina Raila Odinga unayemuisikia wanamuita baba, hawamuiti baba vile vile, yaani hivi hivi tu. Ni mtu ambaye ameteswa na serikali katika kupigania mageuzi. Sisi tulimtembelea na Lissu tulipochaguliwa, ametuambia vitu vyote na vimetujenga sana, ndio maana tuko imara. Amekaa detention miaka 8, amefungiwa chumba cha giza, hujui mchana, hujui usiku. Ndio maana hata ile macho yaliharibika. Unajua wewe fikiria uchungiwe, ufungwe kwenye chumba ambacho huoni hata mwanga, macho yanaharibika kabisa completely. Ukifungua macho huoni, ukifumba huoni, completely giza. Nilikuwa nasoma Winnie Mandela alipokuwa kwenye kifungo cha hivyo, kwenye solitary confinement, alikuwa akiona hata mende, kwa sababu huna kitabu, huna chochote, uko kwenye kachumba ka peke yako, hata sauti huisikii. Sauti utasikia ya viatu tu wakati wanaleta chakula, wanakuja wanakidumbukiza chini ya mlango hivi, ndio unasikia sauti. Anakuambia hata mende waliokuwa naye mle, alikuwa akifa anaomboleza, kwa sababu ndio alikuwa anawaona kama watu. Wakina Koigi wa Wamwere amefungiwa kwenye maji, amefungwa mikono, Nyayo House, amefungwa mikono, amedumbukizwa kwenye maji, anakuambia anajisaidia humo humo, anakunywa hayo hayo maji. Kenya iko pale leo, South Africa iko pale. Nothing come easy. We are determined to fight for them. Sasa kwa watu wengine ambao hawaelewi watatuona sisi hawa wanataka kuwa hatutanii, kwa sababu tunajua historia ya dunia. Kenya imefika pale ilipo leo ambapo mahakama inaweza serikali inaweza kusema hivi mahakama. So unakumbuka juzi hapa serikali kupitia TCRA ya kule kwao ilifungia TV zote zitangaze maandamano saa 4 asubuhi. Watu wakaenda mahakamani saa 5, saa 6 mahakama imeshatoa injunction kwamba TV zote ziendelee kurushwa. Mahakama ya Tanzania inaweza kufanya hivi? Inafungia chama cha siasa cha watu milioni 8 kwa maslahi ya watu watatu. Ulishawahi kuona wapi? Siku zote unaangalia maslahi ya wengi zaidi, tena mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo haya mapambano sisi tutayaendesha.